Habababushesena lana makarabu seriada serenaya nakatayata seribakarabako sheketa serereba sanikata seketa katika jina la Yesu. Luka 22 mstari wa 31 mpaka 32. Biblia imeandikwa Luka 22:31 mpaka 32. Biblia imeandikwa, akasema, Simoni, Simoni, tazama shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano. Lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike, nawe utakapoongoka waimarishe ndugu zako. Mstari wa 31, akasema, Simoni, Simoni, tazama shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano, lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike, nawe utakapoongoka uwaimarishe, waimarishe, waimarishe na ndugu zako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Furahia Bwana kwenye nyumba ya Bwana. Haleluya. Ongeza shangwe kwa Bwana. Acha kuwa msibani. Furahia kwa Bwana. Nafurahi, ninayo furaha wakati wote. Ninafurahi, haleluya, katika roho. Ushasoma hilo andiko? Umeshasoma hilo andiko? Na saa ile ile akafurahi katika roho. Neno la Kigiriki lililotumika, alikimbia, akarukaruka, akazunguka zunguka. Ndio neno lililotumika, sio kufurahi katika roho kwa kufanya hivi. Alikuwa kama kachanganyikiwa, kama vile ndama aliyechomolewa kwenye zizi asubuhi. Hauelewi movement. Kwa sababu kule kuruka na kushangilia hakuko kwenye nguvu ya muongozo wa mwili. Ndio maana unaona kama hey, huyu vipi? Kwa sababu ni mrusho huko katika roho. Amen. Amen. Kuna washangiliaji hapa katika roho? Kuna washangiliaji katika roho? Mimi mpaka nione watu wanashangilia. Yaani natafuta watu washangilie. Yaani maneno yote nataka wewe, sura bado zimekaza. Haleluya. Mliambiwa kwamba ukiwa kwenye uwepo wa Mungu huwezi ukawa una furaha wakati wote. Furahini katika Bwana. Ya Kiswahili imesema siku zote, ya Kiingereza imesema wakati wote. Maana yake hakuna wakati Mkristo anatakiwa kuwa na huzuni. Yaani kuna nyimbo zile za hivi, hili limeniumiza. Mkristo hana hizo nyimbo, kwa sababu Mkristo wakati wote ana furaha katika Bwana, ana furaha katika Roho, amejaa furaha. Yaani wewe hata msiba upo, nina furaha katika Bwana. Kuna ugonjwa, nina furaha katika Bwana. Kuna kuishiwa, nina furaha katika Bwana. Siri yangu ni furaha katika Bwana. Siri yako ni furaha katika Bwana. Bado unashangaa shangaa baada ya kufurahi katika Bwana. Yaani umekaa hivi. Nyie mpaka mtaelewa. Tusimame tushangilie Bwana. Ye. Shangilia! Hey! Hey! Oh! Rasata! Hallelujah! Hey, unamwona jirani kanuna unaanza tu ha ha ha. Hey, hey. Hey! Ah! We! Acha kushubaa Bwana, unasubaa mno. Ugonjwa mwingine unatoka kwa kufurahi katika Bwana. Umaskini unachomoka kwa kuwa kuna jembe limefurahi katika Bwana. Unafurahi. Hey! Hey! Acha kusubaa we. Hii sio ugali. Hii sio nyama. Hizi sio soda. Ni furaha katika nani? Wewe unafikiri wanapoingia nyumbani mwa Bwana wanatoka wakumbuki kama walikuwa wanaumwa? Ilikuwaje? Ni kwa sababu ya huo uwepo. Raba baba reketaraba sandakatakata reisedi.
Walokole wanaoshangaa nani ananena kwa lugha. Tumefikia huko walokole. Kanisa limejaa roho, watu wananena wote. Siku hizi anayenena ndio tunamtumbulia mimacho. Huyu ananena. We unashangaa nini baada ya kuanza kunena? Yaani unaandika notes huku unanena. Unasikiliza mafundisho huku uko katika roho. Amka kwa jina la Yesu. Toka usingizini. Hey! Hey! Hallelujah! Hey! Bado unashangaa. Wewe unashangaa. Upo. Tukae. Hey! Hey! Nimekaa. Nikaa naangalia series. Kwa aina ya mhubiri kama mimi, ninatamani kuona watu wote katika roho. Na kwenye ibada kama hii, nilikuwa natamani hata muda wa kufundisha unakuwa mdogo. Tunapata muda mwingi wa kuomba. Ambaye hajagusa moto leo aguswe na moto. Ambaye haneni anene. Unatoka huku ulikuwa na sauti, unatoka huna sauti, unasema ibada ya leo. Unasahau saa. Wanamaliza saa ngapi ibada? Unashangaa mmeunga. Kwa sababu aliyekuwa anaongoza ni Roho mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mmepanga nyimbo, mnaishia kuimba mmoja chorus. Kwa sababu kwa nini tunaimba? Ili uwepo wa Mungu ushuke. Sasa umeshashuka, unaendelea wimbo wa pili wa nini?